Mtazamaji wangu wa Undugu TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, asubuhi ambayo Bwana ameweza kutubariki nayo. Ni wiki ya kufungua mashule. Leo hii najua mahali ambapo upo, wengi wanaandaa watoto ni kwa sababu ya kuenda shuleni. Pia hao wakati ambapo wanafungua, tunaomba tu Mwenyezi Mungu akaweze kuwa pamoja na watoto wetu, akaendelea na kuwalinda na pia akaendelea na kuwa pamoja na wao, na hata walimu, Mungu akaendelea na kuwa pamoja na wao. Pia wengine najua ya kwamba wako tu katika ile hali ya kuendelea na kufurahia, maana waliweza kupata results za KCSE na wameweza kupita. Endeleeni na kumshukuru Mungu na kujua ya kwamba bado Mungu yuko pamoja nanyi, na mkiendelea na kusherehekea, muendelee na kukumbuka kusherehekea kwa njia ambayo inastahili. Najua uliweza kutoa sadaka ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kama hujafanya hivyo, mzazi, kumbuka uende ukaweze kufanya hivyo, maana imegharimu tu mkono wa Mwenyezi Mungu na nguvu za Mwenyezi Mungu akaweza kulinda mtoto tangia pale alipoweza kuingia class ya form 1 mpaka mahali aliweza kufikia, akaweza kufanya mtihani na pia akaweza kupata ile grade ambayo aliweza kuipata. Endelea na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu Pst Elizabeth Emmanuel kutoka EKIC Mitaboni. Atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kila asubuhi, ambapo ninaamini ya kwamba ni wiki ambalo litakuwa ni la baraka kwako. Karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka.
Ujambo mtazamaji wangu wa Undugu TV, karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina ni Pst Elizabeth Emmanuel na hudumu na Eastern Kenya Integrated College ambayo iko Mitaboni. Nashukuru kwa sababu ya siku ya leo ambapo Bwana ametupa kibali tukaweze kujumuika kwa pamoja kusikiza neno lake. Somo letu la leo tutatoka katika kitabu cha Mwanzo sura 28 mstari wa 10 hadi huo wa 13. Nitasoma. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Mstari wa 13. Na tazama, Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo itakupa wewe na uzao wako. Nashukuru ni kwa ajili ya neno hili, tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru ni kwa ajili ya siku ya leo ambapo umetupa nafasi tukaweze kulisikiza neno lako. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Mahali popote walipo Bwana, neno hili tunaomba Bwana ikaweze kutusaidia, ikanene nasi katika maudhaifu yetu, ikanene nasi katika changamoto zote ambazo tunazozipitia, ikanene nasi katika kila hali, nasi tutabaki kukushukuru. Jina lako tunalihimidi. Bwana, jitwalie sifa siku ya leo na ukaweze kunena nasi kwa sababu tunasikiliza sauti yako. Nitumie kama chombo chako nikapaze sauti na kunena ukuu wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kusadiki. Amen. Ujumbe siku ya leo, kama vile tumesoma kitabu cha Mwanzo sura ya 28 kuanzia mstari wa 10 hadi mstari wa 13, ni amini Mungu wa maagano. Hii hapa ambapo tumesoma ni wakati Yakobo alitoka Beersheba kwenda Harani, na alifika mahali katika safari hii yake akasikia amechoka, akaona ya kwamba ni apumzike. Na mahali pale ambapo alipokaa, Biblia imetuambia hakika ya kwamba alikaa pale usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa, na akatwaa jiwe moja na akalala mahali pale.
Bwana Yesu siku ya leo, Bwana anajaribu kunena nasi, anazungumza nasi ya kwamba yeye ni Mungu wa maagano. Yeye ni Mungu ambaye anatujali, ni Mungu ambaye anaelewa hali zetu ambazo tunazozipitia. Mungu ishie milele ananena nasi siku ya leo ya kwamba hata kama safari ina uchovu, safari ina changamoto, safari, Mungu ishie milele anasema ya kwamba hata kama umechoka, Biblia neno la Mungu limesema ya kwamba akiwa mahali pale alilala na akaota ndoto, akaona ya kwamba malaika wanashuka na kupanda juu yake, asijue ya kwamba mahali alipolala yule Mungu ambaye alianza naye safari angali ako pamoja naye katika uchovu wake na katika hali yake ambayo anayoipitia kwa wakati ule. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, jambo ambalo tunapaswa kujiuliza asubuhi ya leo, wakati tunapoenda kuamini huyu Mungu wa maagano, wakati unamwamini katika safari yako ya maisha, wakati unamwamini katika safari yako ya Ukristo, swali ni moja unapaswa kujiuliza. Si ati ya kwamba Yakobo tu Mungu alimfuata, si ya kwamba tu Mungu alikuwa pamoja na Yakobo tu, lakini Mungu inaonyesha ya kwamba Yakobo alikuwa na uhusiano mwema na Mungu. Hilo ndilo swali unapaswa kujiuliza siku ya leo. Katika hizi changamoto ninazozipitia, wakati nainua macho yangu na kumuita Bwana, wakati nainua macho yangu na kumlilia Bwana, wakati naona sina msaada mwingine, je, uhusiano wako na Mungu uko katika hali gani? Uhusiano wako na Mungu uko vipi? Ndiyo maana wakati huu Yakobo amelala pale, Mungu hajaweza kumwacha. Ametuma malaika wake wamlinde usiku kucha. Ametuma malaika wake wakaweze kumwangalia usiku kucha asipate na madhara yoyote, kwa sababu kuna uhusiano mwema yeye na Mungu. Ni swali juu yako na swali juu yangu. Mimi kama Mkristo katika hii safari kuna milima na mabonde. Wakati ambapo napata changamoto, je, mimi uhusiano wa Mungu uko vipi? Kuna uwezekano atume malaika akuje kunitia nguvu? Kuna uwezekano atume malaika akuje kuniambia ya kwamba nisiogope? Kuna uwezekano atume malaika wakuje kuniangalia usiku kucha? Kuna uwezekano ya kwamba atume malaika ndio nikaweze kupata nguvu ya kuendelea na haya maisha? Swali ni kwako na swali ni kwangu. So long as you have a good relationship with him, atalinda hatua zako, atalinda mahusiano yako na yeye, atalinda familia yako, ataweza kukulinda, ataweza kukuongoza, ataweza kukuficha katika mbawa zake. Biblia imesema ya kwamba wakati huu aliota ndoto, ngazi imewekwa kutoka mahali alipo mpaka mbinguni. That is showing the connection between God and Jacob. Uhusiano wako uko vipi? Anatuma malaika waweze kumlinda usiku kucha. Mstari wa 13 umesema hivi: na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Haleluya! Ni ahadi iliyoje, ni agano iliyoje! Kama una uhusiano mwema na Mungu, hata ukitembea na uchoke, hata safari ikiwa ngumu, hata mapito yakiwa yanakaa ni kama hayapitiki, Mungu ako pamoja naye. And he is promising us that he will not leave us. Anamwambia Yakobo ya kwamba ile nchi ambayo mali ambapo amekaa, anaweka agano na yeye ya kwamba ataimiliki yeye na uzao wake. Mahali ambapo umefika na unaona ya kwamba ni kama mambo hayaendi, Bwana yuko pamoja naye, kwa sababu uliweza kumsandiki na ukamwamini ya kwamba atatembea pamoja nawe, ya kwamba atakushika mkono. Ni hali ambayo tuko nayo ngumu mwaka huu, hakuna mvua, watoto wanarudi shule, hakuna pesa. Lakini katika hii hali, naomba ukaweze kutafakari neno hili siku ya leo, ya kwamba umewaza umechoka, ya kwamba umeona ni kama ya kwamba mambo hayatawezekana. Lakini nataka kukutia nguvu mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ya kwamba hauko peke yako. Bwana yuko pamoja nawe, atakutia nguvu. Mngojee huyu Bwana, mtumainie huyu Bwana, na zaidi sana ukaweze kuwa na uhusiano mwema Wewe na Mungu wako ukaweze kuwa na uhusiano mwema, ya kwamba ukilia atasikia, ya kwamba ukianza kusikia ya kwamba ni kama changamoto zimekuwa nyingi, ataweza kukusikiliza. Bwana akubariki sana na Bwana azidi kukunenea ya kwamba yeye ni Mungu wa maagano na ukaweze kumwamini yeye, na lolote ambalo unalolihitaji kwake wakati kama huu unasikia kwamba ni kama mambo hayaendi, mwamini huyu Mungu wa maagano, and he has a promise in your life that watoto wako wataweza kunawiri, familia yako itanawiri, ya kwamba kazi yako, biashara yako itaweza kunawiri, ya kwamba lolote ambalo unalolisikia katika moyo wako ni nzito, hautaweza, huyu Mungu yuko pamoja naye. Just trust his God. Amini huyu Mungu wa maagano, na lolote ambalo unalolihitaji kutoka kwake, he is going to give you in his own time. God bless you. Bwana akubariki sana. Tukaweze kuomba. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu tumeweza kujua ya kwamba wewe ni Mungu wa maagano, na ni wewe tunakuamini ya kwamba lolote ambalo tunalolihitaji utaweza kutupa Bwana. Naomba ni kwa ajili ya msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ambaye ameweza kusikia vile Mungu ishiye milele uliweza kutenda na Yakobo. Bwana, vile ulitenda, tunaomba Bwana ukatende tena nasi, tenda katika maisha yetu. Tunakuamini kwa sababu changamoto zipo katika mwaka huu vile tumeanza. Tunaomba Bwana tusione changamoto, lakini tukuone wewe Mungu wa maagano katika maisha yetu. Zidi kututumia kama vyombo vyako na zidi Bwana kunena nasi kwa sababu wewe unastahili. Msaidie mama yule, msaidie baba yule, msaidie mwanafunzi yule anapojiandaa ni kwa ajili ya kurudi shule. Bwana, tunaomba ukaweze kuwa pamoja naye kwa sababu umeahidi ya kwamba Mungu ishiye milele hutaweza kutuacha. Tunakuamini Mungu wa maagano, tenda nasi kulingana na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. God bless.
Mtazamaji wangu, kama vile ambavyo tumeweza kukumbushwa na kuhimizwa asubuhi ya leo, tuendelee na kuamini na kumtumainia Mungu ambaye ni wa maagano. Endelea na kujua ya kwamba ile agano ambayo uliweza kuahidiania na Mwenyezi Mungu ataweza kulitimiza kwa wakati wake. Ukiendelea na kuamini utaweza kuona nguvu zake. Haijalishi katika safari yako umeweza kupatana na yapi, haijalishi umeweza kukumbana na nini ambalo ni ngumu kwako, ama umeweza kuona maisha yakiwa namna gani, ama wakati ambapo tupo maisha yameweza kufikia wapi. Tuendelee na kuamini Mungu wa maagano, na hata kama umeweza kupitia nini, haijalishi ni nini, endelea na kumtegemea huyo Mwenyezi Mungu, bado ukijua ya kwamba ako na angano, ile angano ambalo uliweza kuahidiana naye ataweza kulitimiza kwa wakati wake, na ukiendelea na kumwamini baraka zake utaweza kuziona na utaweza kuzipata siku baada ya nyingine. Usije ukaanza kuhesabu, nimeanguka, nikafanya hivi, nimepatana na haya, nimeona nini, nimeona hili na lile, kuna hili, nitafanya namna gani? Huyo Mungu ambaye ni wa maagano, Mungu yuko pamoja nawe na hataweza kukuachilia kamwe. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka, na Mwenyezi Mungu akaweze kutembea pamoja nawe na endelee kutembea pamoja nasi. Hiyo kesho tena asubuhi tutaweza kupatana na mtumishi wa Mungu tena Pastor Elizabeth Emmanuel akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi tena. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael, barikiwa.